Jioni ya leo, lakini pia ni asubuhi fulani very amazing sana, na mimi niite Mr 911 aka Mshambenga, lakini pia jina mpya sasa hivi niite Mr Alliance. Lakini huku bwana niko na Blobo TV, lakini pia niko na Alobo Vibe TV. Sema nini? Mi nilikuwa DRC, so Kiswahili cha kule nimekimisi, so nitapiga exclusive huku nikibonga Kiswahili cha kule mahomu. Usinishangae kwa sababu na lafudhi mbili. Lafudhi ni nyingi sana kwenye mdomo wangu, ndo maana najiita Alien. So na leo niko na bimdada Tina Brenda, tutapiga mawili matatu. Alalamika sana na mambo mengi, lakini usitarajie kusikia zile story zile, achana nazo. Dada bikwae biko bien, batu ya Kongo wanasema ikulu bako bien.
Biko sawa. Ndio. Ah, bako tu bien. Mm.
Tuliswatana sana pale, wewe ulikuwa Burundi, mimi nikaingia Kongo, tuliswatana pale sasa.
Tuliswatana swatana sunaya ndo makazi ndo sisi zilikuwa natembezana vile.
Au ni vile ulikuwa huko mkazi na grand frere Bernard?
Ah, sa munaingia Kongo, mi naingia Burundi, nilikuwa deja nishamaliza. Nika ibidi niende kwa nitulie Burundi juu ya kusubiria bamalize kazi kuedit. Sasa walimaliza wakanipigia simu ndo nikaenda tena nikaenda kuchukua kazi yangu na nikapita nikarudia mpaka huko.
Labda tuseme ile machangamoto ambayo ulipitia mwile kazi ilikuwa ni machangamoto gani?
Ah, hakuna kazi yenye nakosa changamoto, lakini kazi haikukuwa na changamoto hata ya mingi. Tulifaa kazi mwanzo mwisho, kazi ilikuwa vizuri sana. Hakuna hata usumbufu yenye ilitokea hata.
Labuda ile idea ya wale watu ya kufanya ile kazi kama ile idea labda ilianzia wapi?
Idée mimi nilikuwa tu nayo ya kusema kwamba nitafanya na Bernard kazi. Na unayo ukishapangilia mtu gisi ya kufanya naye kazi, lazima uangalie gisi kazi yake anafanyaga kazi yake anatumikaka mwondoko gani au mziki wake unakuwa mziki wa aina gani. Unaangalia gisi utajipanga ili uende ufanye naye ile kazi ili mfananishe kidogo.
Na leo tena nakukuta mwingine kazi mwa mkubwa sana hapa, labda hii kazi itakuwa kujina gani?
Hii kazi yenye tunakia faa leo ni kazi yenye itakia kujina ya soya.
Lugha ya Kibembe? Soya soja, soya soja soya.
Soya.
Lakini watu wa zamani walikuwa wanapenda kuita soja soya. Sasa sijui soya unayosema wewe ni soya ya kwenda ama ni soya ya bunga ile ya
Soya ya kwenda, ila watu ndo abasemaki tu kitu mzuri, ma prononciation ndo zinakuwa ziko différent. Lakini yangu soya ni soya ya kwenda. Yani nenda.
Mimi sina bambamba nyingi, lakini utanizoea leo kwa hizi lafuzi na kuchanganya Tanzania kidogo na kusogeza DRC kidogo, lakini pia da sasa hivi bien kazi mpaka hii saa hivi ishachukua gharama mungapi vile?
Tunaweza sema hii kazi siwezi sema kama siwezi taja nombre ya makuta yenye nishatumikisha juu ya nini siyamaliza. Nikimaliza njo nitayua sasa hivi niliconsommer makuta ngapi yenye nilifaa gharama pour que video yote malizike. Hapa yani siwezi yua totalement makuta juu siyamaliza.
Na labda pia vitu viwili sawa mu vitu tano muisha hivi ambao bisha kuchanganya saizi, yani bisha kukwaza.
Nilikuwa nataka sasa vile fasi yenye tuko yanipendeza hata aya ni gisi nilikuwa najisikia maake ni hivyo tu basi, hakuna gisi fasi zenye zilikuwa zinahitajika sie tufanye ndo vile zinaharibika ziko bien ina yani tutafanya tu vile juu ndo gisi inaruhusika tufanye.
Okay. Sawa, mimi naendelea na nitaendelea, lakini sitaki kuingia kule tunakotaka tuingie, eh? Lakini tutaingia baadaye siku nyingine kwenye stori yake ya maisha, au sio? Anyway, dadangu, lakini kumtumia mtu sasa vile Mshakatonge, sawa, huyo Mshakatonge tunayemjua sie wote, yeye anakuya kuwa kama vile king wa hii video. Mliwasha hii kabisa.
Hapana, mwenye anayua vyake ni director. Mimi napatia director kazi, fanya vyenyewe. Mimi naletewa tu bwana. Nayua kila kitu kishakamilika, tunafanya tu kazi, lakini ile ya kuwa mimi kuhusiana na kingi mwenye Ndafanya naye kazi leo au mie njo nilipanga vile? Hapana, director njo mwenyewe anahusika na vile vitu. Mimi nikufanya tu kazi, aniendeshe bwana, tufanye hivi tufanye hivi. Mimi nikupangwa tu.
Lakini unamkubali kabisa huyu bwana kwamba ataweza hii kazi?
Ndamkubali sasa tutaanza kufanya kazi, njo ndaiwa kama ataweza.
Maana ulimzoea anakia kwako na mikrofone pale, anafika anakamata wewe, alikala hapa anakuanza kukuulizaka maswali. Leo sasa, leo yeye ndo anakuwa king hapa. Hii itakuwa sawa kweli?
Sunayua batu bako na matala za mingi zenye ziko mubatu. Wenda mimi nilikuwa namuzoea mwa hii kazi tu ya journaliste ya kuoji nini, kumbe kuna ingine tala hapendi tu kujiweka mwavyo. Sasa inawezekana vile leo tutaona ile tala yenye iko nayo.
Waga tunapenda kusema pia kutambua kipaji cha mtu pia ni siri mojawapo, lakini leo tutajua kipaji cha Msakatonge kiko wapi. Ulimzoea sana kumuona, oh, niite mwanamboka _255. Leo utamuona leo akishikwa na bimdada, so tusubiri tuangalie video, au sio? Lakini pia tukiingia mule ndani zaidi sana, tukijama mwile tu mahistoire, mimi sitaki kwenda kule wa jamani, lakini mtanipeleka tu eko tu. Le 30 juin. Le 30 juin ni mojawapo ya siku ya independence ya Congo. Lakini pia 30 juin tuko naenda kupresenter mwana wa Fizi ya Nyagomen. Sijui walikupatia invitation na uko invité.
Mi siapewa invitation, tuseme tu hata ile habari mi sina nayo, lakini niko naiona mastati za watu wako nasaidiana kushare, lakini ile habari mi kusiku yani kuijua kiundani sana mi sijui. Niko naona tu watu wanaposti, lakini kujua kama kuko nini sijui. Juu mtu anayuaka kitu kama balikuambia, unaweza ukaelewa si kuko kitu fulani, lakini niko naona tu mastati batu wako na share share, lakini sijui kiko naendelea.
Okay.
Yeah.
Labda mimi nikusaidie kujua, au sio?
Inaweza kuwa tu bien.
Le 30 juin kuna EP. EP Mswahili ya Kongo wanaitaka hivi. Twende umomo tu EP. Ni kama vile petit album, ndo tuseme hivyo, ya Nyago. Na alikuwa Fizi, tulikuwa naye kule, akapata vitu sana kule, akamleta mama, lakini pia na vitu vingi alifanya kule. Sasa hiyo ni EP yake. Nashangala kusikia wewe hajakupatia mwaliko. Itabidi niende nimudai yako kadi.
Hapana, usimudai juu mtu seko naandaa vyake anatiaka nani liste ya watu benye banakuwa deja bako mukichwa yake, anayua seke mi kwa hii vitu yangu benye mitafanya ifo nialike mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, hawezi kosa. Sasa ile sasa unakuwa naendea mtu na mie hivi, manake vile unakuwa sasa wewe ndo unakuwa naenda kujipendekezesha, lakini mtu mwenye anahitaji msapotiane, msaidiane, achungaki mpaka bamwambie. Yani ni vyake na anayua wenye wanastahili kufika kuvile vyake basaidiane naye. So mi niende nimwambie oh, au mtu aende amwambie TINA Brenda kadi, hapana, maana bila biko mkichwa yake.
Mimi sitaingilia hivyo sasa. Tuachane na hiyo ya Nyagomeni kwanza, tumwache. Hivi nani robe yenyewe unapiga hapa isa iko mungapi vile?
Hii robe niliuza vitambala nikashonesha. Maana sema tu kila robe hapa inakamata tu 50,000 50,000 shile.
Mimi shile. Ah, okay. Ushazoea kwa mafranga kule kwetu.
Kwambia
Lakini pia sina la ziada zaidi ya kusema asante kwa ulikuwa unanipa masikio yako kupitia Blobo TV, lakini pia kwa Alobo TV. Lakini na swali moja la mwisho la uchokozi. Tuliweza kufanya mahistoria fulani na P-Boy, akadai kwamba mwa mko mahusiano na wakati huko karibu sana na yeye. Hii kitu iko hai kwanza?
Uliweza kumnani P-Boy akakwambia sisi tuko mahusiano?
Kumuuliza. Huko.
Hatuko. Hatuko, ile ni kweli.
Unajua nini sasa mnaonekana mko karibu sana.
Hi. Maraba. Sinaona kuwa karibu na mtu haimaanishi kama kuko relation yenyeko make yenyeko iko make tuseme, yani ukikuwa urafiki na mtu ndo kusema sema uko mapenzi, hapana. Pako tu urafiki, ma relation za ma urafiki ziko na kwa ma kategori za mingi make.
Oh.
Lakini mwili yake makazi mingi unaonekana hemo mule kama vile mtu tena kama vile video vixen mule ndani. Hii iko sawa kwako eh?
Iko sawa juu ya nini kitu kinaendana kwa maelewano na gisi batu mko na ukaribu na mtu mkishakuwa ukaribu sana hakuna kitu kile kinakuwa nashindikana. Sasa ile watu wanapasha kuwa na shangala Tina alionekana nani ya ile umbake ya hivi yale. Oh, tena wakafanya na ile ngoma ya sawa, inamaanisha hapa kwa kitu kiko naendelea, lakini haiko vile. Ile tu kushirikiana, pumzi zetu ziko naendana vizuri, tunaelewana. Ndio maana zile kazi zote tuko na changia changia vile.
Asante kwa taa yako.
Haya.
Mpodoaji, naweza nikapiga naye mastori mbili tatu hapa.
Haina shida ndugu yangu.
Labda gharama ambayo inaweza ikatumika kumpodoa mtu kwako wewe ni ngapi?
Kwa msanii kama Tina Brenda hivi ni 50,000 sasa inayomalizika.
50,000.
Ndio.
Inakatika. Lakini ili uhakikishe mtu wako anaridhika zaidi sana, huwa unafanya kitu gani?
Ili mtu wangu arizike kutokana na malipo
Kutokana na malipo.
yani hapo mpaka tu 70,000 ndo tunamalizana naye. Nafikiri itafika tu hapa.
Lakini 50, si umeshasema 50 mshakubaliana?
Ndio, tushakubaliana sababu ni mtu wangu, sababu tunazoeana sana, ni mteja wangu wa zamani tu kifupi yani.
Kitu kimoja ambacho Okay, kitu kimoja ambacho unachukia kwenye ngozi ya bimdada ni kitu gani?
Fanya uteja. Kwa jinsi alivyo hapo. Naona yuko fresh tu.
Sawa. Changamoto gani pia unawaga unapitia sana ukikutana na mwanamke ambaye labda ni mweusi?
Changamoto za wanawake weusi. Hamna, si unajua sura mbaya dawa yake makeup. Ina maana hata una sura mbaya, tukipaka makeup lazima sura inyooke. Na kila rangi ina rangi yake ya makeup. Kuna makeup za watu weusi, za watu wa kadiri, mpaka watu wa aina zote yani. Kwa hiyo kila changamoto huwa tunaambatana nazo hivyo hivyo.
Bimdadas, mwache kuwa na tabia ya kutubustia kwamba unapodolewa kwa shilingi 100,000 mpaka 600,000. Makeup gani hiyo? Hapa ni 50,000 imegonga, mwisho ni 70. Kwa hiyo kazi ni kwako. Mimi ni Mr 911 aka Alien Mshambenga, wakala wa umbea na majina mengi. Tukutanane tarehe 30 kwa Nyagomen. Bye bye.